Na taarifa zaidi. Afisa wa polisi aliyeuawa katika shambulizi lililotekelezwa katika eneo la Kasarani, kaunti ya Turkana, amezikwa. James Lopeyok mwenye umri wa miaka 47 alizikwa nyumbani kwake katika eneo la Kainuk.
Accident, gari ilianguka mtu mmoja.
Biwi la simanzi lilitanda katika mazishi ya afisa wa polisi James Lopeyok ambaye aliuawa kwenye barabara ya Kapedo Lokori katika eneo la Kasarani. Lopeyok aliuawa pamoja na maafisa wengine watatu mnamo tarehe 14 waliposhambuliwa na watu waliojihami wanaodaiwa kutoka Tiaty. Mbunge wa eneo hilo James Lomenen alihudhuria mazishi hayo na kukashifu vikali mauaji ya kiholela ambapo watu wanne walipoteza maisha yao. Lomenen alisema kwamba eneo la Kasarani limekuwa eneo hatari na hivyo basi akatoa wito kwa serikali kuhamisha kambi ya KDF kutoka Nginyang Baringo Mashariki hadi Kasarani.
Kwa hivyo nimeambia sitaki tena kuzika watu kwa sababu ya kuuliwa wapi? Kuuliwa mahali naitwa Kasarani. Watu zaidi ya 50 wameuliwa Kasarani. Na rais siku ile alitoa jeshi, alitoa oda waseme jeshi iende wapi? Iende Kasarani. Kuliko jeshi kuenda Kasarani, wakaenda mahali naitwa Kinyang.
Lomenen alisisitiza kwamba maafisa wanaokumbana na mauti kazini wanapaswa kupewa fidia ya kutosha.
Lazima tuweke sheria ama serikali iamue ya kwamba askari yoyote ambaye atauliwa kwa njia hiyo ya Kasarani, si apewe mshahara ya mwezi 3, apewe mshahara yake mpaka miaka 55. Hata si 55, miaka 60. Kwa sababu huyo mtu aliuliwa akiwa kwa kasi. Aliuliwa akichunga wa Kenya. Si malaria ndio ilimuua.
Mwenyekiti wa shirika la maendeleo ya wanawake Turkana Kusini Margaret Erot alikashifu vikali mauaji yanayotekelezwa kwenye barabara ya Lokori Kapedo na kutishia kuchukua hatua zisizo za kawaida.
Sisi tunaweza kuingia kwa hiyo State House ya Uhuru, si amerudi mara ya pili, tutaingia huko tukiwa uchi if we are not Kenyans.
Lopeyok amewaacha wake watatu na watoto 21. Mwaka 2014 maafisa 22 waliuawa kinyama katika eneo hilo na Novemba 2013 gari la polisi wa utawala lililokuwa limebeba mtihani wa kidato cha 4 liliteketezwa na polisi wawili kuuawa huku abiria wengine wakijeruhiwa. Mary Kilobi, KTN Leo.